Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa Team Zari bado anazidi kumshushia vichambo Mange Kimambi.
Dada wa watu.
Dada wa watu bwana.
Ni hatari.
Shusha vichambo vya hatari kama yeye tu anavyomchambaga Zari. Jana bana niliona umwapa bwana mkoba.
Ya mikoba ile ambayo anadai yeye Zari waga anazo fake. Watu wakamwambia mbona hii mkoba na Zari ishawahi kuposti? Watu wasema kwamba Zari hana wa hivi. Wengine kwamba huu ni wa kama wa Zari. Wengine wasema kwamba Zari anao mmoja OG. Huu anazo zingine anazo posti gaga ni fake, lakini Mange Kimambi kila mwezi anaenda kuchukua mkoba OG na anaenda kwenye maduka yao, kama ni Chanel anaenda Chanel, kama anaenda ni Gucci anaenda Gucci.
Lakini inapoonekana yule mzee wa Mange Kimambi ambaye wanasema ni mzee sijui nini, mume wake yule anaonekana na hela, yuko vizuri.
Ya, yuko vizuri. Unaona, yani ni wale wazee, ogopa sana mtu ambaye anaweza akamnunulia zawadi mpenzi wake gari kama Benzi ile, unajua ile. Kwa lazima huyu mzee yuko vizuri na anaishi Marekani. Alafu hakuna mzungu, anasema hakuna mzungu fala. Mzungu fala. Alafu anaishi Marekani ni fala. Hamna hata mmoja. Kwa hiyo lazima ujue hakuna mzungu fala.
Kwamba
Yaani kweli wewe umekuwaje mzungu afu labda kuna wazungu wako huko.
ati hakuna mzungu fara.
Yaani mzungu kabisa kapigika, yani kwa mwanangu niko vibaya mwanangu. Hakuna mzungu hivyo, labda huku kwetu. Unaweza kuta mzungu anaongea makabila huko Kizaramo nini, alafu ni mzungu ana
Alafu mzungu. Hao ndio sichange kwa mwanangu, nipe hata jelo tu mwanangu.
kuna Mwarabu mmoja hivi, ni Mwarabu kabisa, lakini ana Mwarabu anauza maji kwenye trolley. Yule anajua makabila, kutaka nasalimia na watu makabila, hey, Maksukuma, namna gani ni mzuri Mwarabu wewe au ulitokea wapi? Kwa yani mtu akimwona tu hivi akiwa hana yale maji amesimama sema wangu shikaji lina maisha hili. Lakini ukimwona Mwarabu anauza maji. Lakini waga madada wanampenda sana. Yule jamaa anapiga pesa kwa sababu ya rangi yake.
Ah.
Yaani akipita Mwarabu leta maji, yani wanampenda sana madada wanamshobokea. Unajua zile rangi, sema nikipata mimi Mwarabu nywele zako kaka, yani nasema na nyewe mtabebesha mimi. Mimi sio nikamuita mke wangu nikimkuta umeleta osima hawa watu Mwarabu ndio akuletee maji, takupiga sana. Kwa sababu unakuta sasa Mwarabu kupiga sana hao.
Wadada wanajirahisi unakuta nikipata huyu akinizalisha mtoto mwarabu.
Nikizaa yani Mwarabu si hapo nikapata kaarabu yani tafurahi yani. Kwa unajikuta wadada wanamshoga na jamaa anapiga pesa sana. Wengine walikuta mnajipanga foleni mko na mikokoteni zenu za maji, anaitwa Mwarabu wewe, Mwarabu karibu watano, Mwarabu maji, Mwarabu maji. Nilete mimi, Mwarabu. Watu wanampigania Mwarabu. Utaniletea sasa baadaye tu, nyie nendeni tu, utaniletea baadaye kama umeshachukuliwa.
Sasa Team Zari bwana wamemposti Mange Kimambi katika picha yake muonekano fulani hivyo, yeye anajiita English figure, lakini Team Zari wanamcheka na kumchamba. Huyu hapa anasema kwamba jamani, mimi nikisema najidanganya natoa Mange Kimambi wawili na nusu. Kwamba jamani, mimi nikisema najigawanya. Okay, mimi nikisema najigawanya basi natoa Mange Kimambi wawili na nusu.
Kwa maana yake ni mnene huyu mdada huyu. Au yani anajiona tu kama yani nilivyo mimi kweli nikisema nijigawe wakina Mange si wawili kabisa wapi. Kwa maana wanaona ni kembamba sana.
Basi sasa wanasema kwamba eti Mange Kimambi analingana na paja moja la Zari, paja moja la Zari.
Mkono sijui asemaga mikono. Mkono ulivyokuwa kipindi kile. Yani kipindi amenenepa, yani tumapaja twangu ule mkono wa Zari, mapaja yake mawili yote ni
Ni papaja. Maana mwili wote wa Zari.
mwili wote si ni paja la Zari sasa moja. Kwa sababu
Mwili wote wa Zari ni paja moja la Zari.
mwili wote wa Mange ni paja moja la Zari za Boss Lady.
Na huyu mwingine anasema kwamba anataka watu tumkufuru Mwenyezi Mungu wetu bure. Anasema yani amekaa kama mti umegeuka. Sasa kwamba anasema kwamba yani huyu dada anavyomponda Zari, sijui Zari angekuwa kama hivi yeye ingekuwaje?
Angempona sana. Lakini unajua kama Kimambi anapata confidence kwa sababu gani? Mange sio kwamba toka amezaliwa yeye ni wa hivyo hivyo. Na kuna picha zake hivi karibuni ashawahi kuposti ni mnene kabisa, yani kwa ni mdada fulani bonge, unajua zile. Mesha anakuambia na hapa nilikuwa ni kwenye mimba ya pili.
Na Mange Kimambi anasema pale alipo ana balance sana diet.
Unaona?
Yani
Anajitahidi kula kidogo, unaweza kata mfupa tu wa samaki akaamka.
tu.
Yani hataki kula.
Lakini akisema afukie.
Ni hatari. Na Watanzania tunajifahamu, tunajijua. Sisi tukisema kwamba ule sana lazima utafumuka ti.
Ndio maana Mtanzania yote, hamna Mtanzania mwembamba.
Yeah.
Ukimchukua Mtanzania mwembamba ukamleta katika maisha fulani hivi akalizika, ananepa.
Ananenepa. Yaani ndio ukikuta Mtanzania una pesa mwanaume, alafu umeoa binti akaonekana anakonda, anamtesa.
Tisa.
Yani tumekuta ni kama amekuwa mwembamba. Kwa naaminigi unene ndo kila kitu, mtoto yule anakuwa yuko fresh, hana stress, vitu kama vile, kumbe hamna. Kuna sababu nyingi za kumkondesha.
Kuna watu wengine wananenepa lakini wana shida.
Ya kabisa, mtu anakuwa na msongo wa mawazo, yani ananepa tu, shangaa tu mwili unakuja.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona mikono jamani, hii comment chafu sana hii. Kwa sasa kwamba anakaa kikatuni fulani hivi, yani hapo anajiona sijui nani huyu. Wamesema kwamba niachwe mimi jamani, walai. Kwa sasa kwamba kama akatapikwa.
Jamani, kwa hajazaliwa katapikwa.
Jamani.
Jamani, kwa na kweli basi na unaambia kama wewe bado unazaa, usiwe na kufuru. Kwa sababu unaweza kuzaa katoto kakaja kwa hivyo hivyo tu, yani mwanzo mwisho, yani hata kanenepi kako hivyo hivyo tu yani.
Mbona Mange Kimambi aliyenepa?
Yeye ashagishi maisha yote ya unene ya nini, mwisho siku akapungua, na kupungua kwake ni ili apate soko. Yani maana yake huenda mume wake yule amempendea wembamba wake. Ndio maana ajitahidi kubalance diet, anakula hata asija akamchoka, sema yani huyu mwanamke yuko hivi, mimi siwezi kwa kweli, yani hasa anazidi kunenepa hivi tena.
Ili mume wake asije akamchoka.
Kwa hiyo anajitahidi akiwa anakula kidogo kidogo kuweka mwili wake sawa.
Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema haki walai kibibi, haki Zari ni mrembo na mbali sana. Sijui maana gani. Kwamba haki walai kibibi, haki Zari ni mrembo na mbali sana. Kwamba haki walai hiki kibibi kwa Zari, Zari ni mrembo tena mbali sana.
Nimekuelewa.
Sasa alivyoandika
Haki walai kibibi.
haki walai kibibi, haki Zari ni mrembo na mbali sana.
Ndio hivyo wana Kiswahili chetu.
Sasa kwamba Mungu nifundishe kunyamaza. Kwa sababu kwamba huyu naye anawaona watu wazungu anapiga picha wamevaa vichupi, basi na yeye anaiga. Anasema kwamba anasemaje, hivyo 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 vipata kakaambe vya umbu.
Hivyo vipaja, anamaanisha hivyo vipaja kama vya kaambe vya umbu.
Kama vya umbu. Ndio hivyo kwamba ameona wazungu anapiga picha wamevaa chupi na yeye ameamua kuiga, na hivyo vipaja vyake kama vya mbu.
Kama vipaja vya umbu. Sio
Ndio kwa kwamba na hivyo vipata kaambe vya umbu.
yaani unakuta huyu ni Mchina.
Ila anafuatilia umbea.
Anafuatilia umbea wa Tanzania, anajifundisha Kiswahili moja kwa moja. Na kitafika global Kiswahili, Kiswahili to the world.
Kumbe China ameng'ang'ana anafuatilia umbea.
Ameng'ana hata Mkorea kabisa kwa busy tu na Mtanzania anakuwa anaangalizia hapa na maana hii. Maisha yanaendelea kama kawaida. Ni hatari sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.